Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC sasa inasema kwamba haina namna ya kuendeleza zoezi la kuwasajili wapiga kura wapya licha ya agizo la mahakama lililotolewa hapo jana. Badala yake, IEBC inasema kwamba zoezi hilo limekamilika rasmi kwa kuwa hawana fedha za kulipia gharama za makarani. Na kama Laura Otieno anavyotuarifu, IEBC haikuweza kuafiki hata robo ya lengo lake la kuwasajili Wakenya milioni 6 kwa mwezi mmoja.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hii leo imekunja jamvi kwa kukamilisha usajili wa wapiga kura baada ya mwezi mmoja wa kuendesha shughuli hiyo katika vituo zaidi ya 27,000 kote nchini. Hii ni licha ya amri ya mahakama iliyotolewa hapo jana iliyoitaka tume hiyo kuendelea na usajili hadi tarehe 9 mwezi huu.
Nimechukua kura ya siku ya mwisho kwa sababu nilikuwa kazi na hadi saa hii ni ruhusa nimeomba, na nikimalizia hapa narudi tu kwa kazi.
Me, the reason nimekuja the last minute is because nimejua umuhimu wa kuchukua kura and pia ni feel the importance of voting because itakuwa the first time yangu.
Kulingana na amri ya Jaji Eric Ogola, usajili huu ulifaa kuendelea hadi kesi iliyowasilishwa itakaposikizwa wiki ijayo. Aidha, IEBC sasa imebaini kuwa hawana budi ila kukamilisha shughuli hiyo. Naibu mwenyekiti Juliana Cherera akibaini kuwa huenda kukawa na awamu ya pili ya usajili mwaka ujao iwapo bunge litatenga fedha zaidi. Katika kaunti ya Machakos ni asilimia 24 tu ya wapiga kura wapya waliosajiliwa.
Kulingana na sisi, hii ni asilimia ya chini sana, maana hatujafikisha hata nusu ya idadi ambayo tulikuwa tumekusudia kusajili. Na pengine changamoto ambayo tumekuwa nayo, pengine hatujakuwa na political goodwill, wanasiasa hawajajitokeza kwa wingi wakatusaidia kumobilize vijana wajiandikishe kama wapiga kura.
Shughuli ya usajili ilianza rasmi tarehe 4 Oktoba ambapo tume ya uchaguzi ilipania kusajili wapiga kura milioni 1.5 kila wiki ili kujumlisha wapiga kura wapya milioni 6 kufikia mwisho wa mchakato huo.
81.
Kufikia Oktoba 25 ni wapiga kura 800,000 tu waliokuwa wamesajiliwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.